Kwingineko, jamii za wafugaji kaskazini mwa nchi zimekabiliana ama zimekubaliana kusitisha wizi wa mifugo na kushirikiana na maafisa wa usalama ili kurejesha utulivu katika maeneo hayo. Mkurugenzi wa kaunti ya Marsabit Dido Fay alisifia hatua hiyo na akatoa wito kwa serikali kutimiza ahadi yake ya kuwarejesha maafisa wa polisi wa akiba ili kustahimilisha mikakati ya kudumisha amani nyanjani. Haya yamewadia siku chache tu baada ya mauaji ya wafugaji watatu katika eneo la Marsabit.
Wizi wa mifugo umekuwa tisho kubwa kwa maisha ya wafugaji na juhudi zao za kujikimu, huku ukame, magonjwa na kutengwa kwa jamii hizo kukizorotesha mapato yao. Jamii za Rendile na Samburu ambazo ziliandaa mkutano wa amani katika eneo la Kituruni zilitangaza azimio la kusitisha wizi wa mifugo. Jamii hizo zilisema tamaduni hiyo imepitwa na wakati.
Tumekubali kuchukua mambo ya salama leo kwa moyo mmoja, isiwe tunadanganyana. Leo tunasema tuache kuiba, jioni tunasikia maneno mengine. Tafadhali naomba jamii yangu tuache hii maneno hii. Hii ni kitu imepitwa na wakati.
We are now together with all the stakeholders, especially the Moran who are usually contributing to this. We are going to work hand in hand with this, the security body.
Naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit David Saruni amesema ghasia hizo zimesababisha kudorora kwa usalama, uhaba wa chakula na kufungwa kwa shule.
Jamii ya upande hii imekuwa ikipata shida, manake wanapotoka wale wengine kule sehemu za mbali, wanapoifika upande hii wanakuja wanachukua ng'ombe, alafu jamii za hapa wale wanapokuja kulipisha kisasi wanachukua tu zile wamepata kwa njia.
Naye mkurugenzi wa kaunti ya Marsabit Dido Fay alisema serikali ya kaunti imejitolea kuhamasisha wakazi kuhusu athari za utamaduni huo na akaitaka serikali kuwarejesha maafisa wa polisi wa akiba.
Na mazungumzo makuu yamekuwa ni vipi tutafanya kile ambacho tunaweza fuga mifugo yetu bila pasi na kuwa na shida na majirani, pasi na kuwa na mauaji, tunakuwa na ufugaji bora bila umwagikaji wa damu.
Na kwenye kikao tofauti katika eneo la Segel, seneta wa kaunti ya Marsabit Mohamed Chute amekashifu mauaji na hasara iliyotokana na wizi wa mifugo na akahimiza jamii kusahau tofauti zao na kuungana kukabiliana na athari za ukame.
Wamekubali watakaa na salama, wamekubali hawataenda kupigana na mtu yeyote, na wakasema shida yao ni maji, shida yao ni chakula.
Haya yamewadia siku chache baada ya wafugaji watatu kuuawa katika eneo la Segel, kaunti ya Marsabit, wakati wa ghasia kati ya jamii za Rendile na Gabra.